Mungu, maana yake ya kwanza umechagua kumtumaini na kumtegemea Mungu badala ya kujitumainia wewe mwenyewe au kujitegemea wewe mwenyewe au kutegemea wengine. Tafsiri halisi ya kwanza ya kwamba unaposema nimechagua kufanikiwa katika Mungu, maana yake umechagua kumtumaini Mungu, umechagua kumtegemea Mungu badala ya kujitegemea wewe au kujitumainia wewe, au badala ya kutegemea watu wengine au kuwatumainia watu wengine. Maana yake ni kwamba unamwangalia Mungu, umechagua kumtumaini na kumtegemea Mungu. Amen. Narudia tena. Unaposema kwamba nimechagua kufanikiwa katika Mungu, tafsiri ya kwanza ya kufanikiwa katika Mungu, maana yake umechagua kumtumaini Mungu na kumtegemea Mungu badala ya kujitumainia wewe mwenyewe na kujitegemea wewe mwenyewe. Amen. Amen. Angalia kitabu hiki cha Isaya sura ya 12 mstari wa 2 hadi wa 3 na Yeremia sura ya 17 mstari wa 7 na wa 8. Isaya 12 mstari wa 2 na wa 3 na Yeremia 17 mstari 7 8. Anasema Isaya 12:2-3, cha niende kwa haraka kidogo. Isaya 12:2-3, alafu andika Yeremia 17:7-8. Unapochagua kufanikiwa katika Mungu, tafsiri yake ni kwamba ya kwanza umechagua kumtumaini na kumtegemea Mungu badala ya kujitegemea mwenyewe au kutegemea watu wengine au kutumainia watu wengine. Amen. Mstari wa tatu anasema, mstari wa pili anasema hivi: tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Neno ambalo nilikuwa nimelichukua hapo ni ili kwamba Bwana ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa. Ninapochagua kufanikiwa katika Mungu, maana yake ninaweka matumaini yangu kwa Mungu, hata kama mazingira kwa macho ya kawaida yanatisha na katisha tamaa, hata kama mazingira katika macho ya damu na nyama naona sio mazuri, lakini nimechagua kumtumaini Mungu, sitaogopa hayo ninayoyaona kwa macho. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Anasema tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa, maana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, amekuwa wokovu wangu. Haleluya. Maana yake katikati ya changamoto ameamua kuweka matumaini, na kwa hiyo anaondoa hofu, kwa sababu mategemeo yake, matumaini yake kayaweka kwa nani? Kwa Bwana. Na ndio maana Yeremia sura ya 17 mstari wa 7 na wa 8 anasema hivi: amebarikiwa, si ndio? Anasema hivi, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, wala bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana asifiwe sana. Napoweka matumaini yangu kwa Bwana, Manake mwaka wa uchache wa mvua nitaona mafanikio, nitaona kustawi, matunda hayatakosekana, ubichi ubichi hautakosekana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ili neno nililifurahia sana, nilielewa kwa maana tofauti mno. Mwaka fulani nilikuwa natoka Njombe chuoni kufundisha. Nilikuwa natoka chuoni Njombe kufundisha Igosi. Amen. Kilikuwa ni kipindi cha ukame. Haleluya. Nchi imekuwa kame. Amen. Haleluya, haleluya. Kwa sasa tunashuka Kitonga. Kitonga na yenyewe majani yamekauka. Haleluya. Tukaendelea kutembea tukafika mto Ruaha. Tunarudi Dar es Salaam. Haleluya. Sasa ule Ruaha barabara inapita kidogo kando kando ya Ruaha. Amen. Kwa nikaanza kuona kwingine kumekauka, lakini miti iliyokuwa kando kando ya ule mto na majani yake ni mabichi. Ndipo nikaelewa hili neno lilivyo na nguvu. Bwana asifiwe sana. Yaani kando kando ya mto ule, mimea iliyokuwa kando kando ya mto ni kijani, lakini huku barabarani tunapita kukavu. Lakini nikitupa mto macho kule kwenye mto nakuta ukijani kando kando ya ule mto. Kwa hiyo anasema amebarikiwa anayemtegemea Bwana, anayemtumaini Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Haleluya. Hautaona hofu wakati wa kiangazi, maana yake kwamba kwake kutakuwa na kufanikiwa, hakutakuwa na kupungukiwa. Kwa mafanikio katika Mungu yako katika kuweka tumaini lako kwa Mungu. Haijalishi unapita mahali gani, lakini kama tulivyosema kwenye Isaya, anasema sitaogopa, nitamtegemea Bwana, nitamtumaini Mungu. Haleluya. Ukipoteza hiyo network ya kuondoa tumaini kwa Bwana wakati wa jua la kiangazi, maana yake ni kwamba utanyauka. Haleluya. Maana yake ni kwamba utakatika. Lakini endelea kuweka matumaini hata wakati wa kiangazi, kwa sababu kiangazi kinaweza kikaja. Endelea kumwangalia Mungu, na ndipo utakapoona hunyauki, utaendelea kuona utomvu na ubichi katika maisha yako. Hata katika shughuli zako utaendelea kuona zinaenda, hata katika shughuli zako utaendelea kuona zinafanikiwa, hata katika biashara zako utaendelea kuona zinaendelea. Kwa nini? Umeweka matumaini yako kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaposema kuchagua kufanikiwa katika Mungu, kusema kweli umechagua kuweka matumaini yako kwa Mungu, kuweka taraja lako kwa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, unapochagua kufanikiwa katika Mungu, tafsiri yake nyingine ni kwamba umechagua kuweka imani yako kwa Mungu. Kuna tofauti kati ya tumaini na imani. Amen. Sasa umechagua kuweka imani yako kwa nani? Kwa Mungu. Kwa unaposema kwamba nimechagua mafanikio yangu, mimi nitafanikiwa katika Mungu, maana yake nimechagua kumwamini nani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unapochagua kuweka imani yako kwa Mungu, maana yake umechagua kufanikiwa katika Mungu. Lakini ukiweka imani yako kwa mwanadamu, kwamba bila mtu fulani sitaweza kutoboa, maana yake umeamua kuchagua kufanikiwa kupitia kwa mtu fulani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe uliye Mkristo, chagua kufanikiwa katika Mungu kwa kuweka imani yako kwa Mungu. Haleluya. Andika Marko sura ya 9 mstari wa 23 na Marko 11 mstari wa 10 na wa 23 na wa 24. Tusome maandiko mawili kwa haraka. Marko Injili sura ya 9 na mstari 1 wa 23 na sura ya 11 mstari wa 23 na wa 24. Marko 9 mstari wa 23. Haleluya. Na Marko 11 23 24.
Biblia inasema hivi, Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Yote yawezekana kwake. Kufanikiwa katika Mungu kunawezekana kwa imani, kumwamini Mungu. Kwa unaposema nimechagua kufanikiwa katika Mungu, maana yake umechagua kumwamini Mungu kwa habari ya maisha yako ya kiroho na ya kawaida. Amen. Yote yawezekana kwake aaminie. Hapa tuzungumzii tu uponyaji wa kuponywa kichwa, lakini tunazungumzia uponyaji hata wa kiuchumi, uponyaji hata wa kimaendeleo, uponyaji wa kila kitu. Uponyaji yawezekana ukafanikiwa kwa imani, kwa kumwamini Mungu. Ili andiko usilifunge tu kwamba Bwana uniponye, kama alivyosema yule aliyekuwa anamwombea mtoto wake hapo kwamba anatupwa tupwa kwenye moto, alikuwa anatafuta uponyaji. Lakini imani haifungwi tu kwenye uponyaji. Imani ya kumwona Mungu hata kwa habari ya mambo yako ya kawaida kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.